Mheshimiwa Dr. Thea Ntara, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, serikali ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba matumizi ya P2 yanaelezwa vizuri ili wasichana wetu wasije wakaathirika baadaye kwa kukosa kupata watoto? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nakubaliana kwa 100% na Mheshimiwa mbunge kwamba kumekuwa na matumizi mabaya kwenye eneo la P2. Lakini tayari serikali imeshaanzisha kampeni maalum inayosema holela holela itakukosti, na ikilenga kuelezea matumizi mabaya ya holela holela kwenye madawa yote, lakini ikiwepo eneo hili la kutumia P2. Na nitumie fursa hii pia ni waase wananchi na wasichana wetu, lakini pia waheshimiwa wabunge ni waombe katika mikutano wetu tuendelee kuhimiza matumizi mazuri ya dawa pamoja na haya na hili eneo la P2.
Mheshimiwa Naibu Waziri, P2 ni nini?
Mheshimiwa, ni zile dawa za kuzuia mimba. Wengine wanaweza wakafanya bahati mbaya ikatokea kwamba hakutumia kinga, basi anakimbilia kutumia P2 kabla ya masaa 72.
Mheshimiwa Aida Khenani, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, hawa wanawake wanaopoteza maisha ni Watanzania, na ili tumalize tatizo lazima tulijue tatizo. Ningependa kufahamu mmefanya tathmini na kugundua nini kinasababisha utoaji wa mimba zisizokuwa salama?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mimi nikuambie kwanza Mheshimiwa mbunge nakushukuru kwa sababu kwa kweli hili swala ni sensitive na sisi linatutesa sana kwa maana ya kwenye vituo vyetu, lakini linaleta gharama kubwa kwa sababu kwanza anayetoa mimba anazidiwa na akifika hana hata shilingi 10. Kwa hiyo ni gharama kubwa sana kwa serikali kuhudumia eneo hilo, na unaona ni zaidi ya wananchi 180,000 na zaidi. Kwa hiyo sisi tunachosema ni kwamba ni mimba ambazo hazikupangiliwa. Maana yake tuna kazi kubwa sana ya kuendelea kuhimiza kwenye jamii yetu uadilifu, hasa kutoa elimu kuanzia level ya primary na sekondari. Lakini pia wakina mama saa ingine pia inatokea kwamba ana mimba ambayo anajua sio ya mume wake. Sasa wakati mwingine inatokea mambo kama hayo.
Mheshimiwa Felista Njau, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru nami kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nauliza ni lini serikali itakuja na sheria ya kumlinda mtu huyu au mwanamke ambaye amepata mimba isiyotarajiwa, mfano kubakwa au kupata mimba za ndugu na baba na watu wengine. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nadhani kwanza swali lake ni zuri sana na ni la muhimu sana, lakini niseme tu kwamba sidhani swala ni sheria. Sheria zipo za kumlinda mwanamke nyingi sana, lakini ni swala la kijamii, jamii yetu kuendelea kuhimizana utu, uadilifu, upendo na mambo mengine, kwa sababu tukubaliane tu kwamba hakuna kanisa wala msikiti uliowahi kumuua shetani. Kwa hiyo shetani bado yupo na anasumbua watu, tuendelee kupambana, lakini nachosema tuendelee kusisitizana kumpinga huyo shetani.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge.